Mtumishi, samahani. Ye Bwana nifariji. Bwana Yesu asifiwe.
Ah, amina. Amina sana.
Samani, nina jambo kidogo nataka kuzungumza na wewe, nayo ni kuhusu habari ya Bwana.
Ah.
Naomba tuongee pembeni kidogo.
Sawa. Wewe ni mtumishi wa Mungu?
Naitwa mtumishi Ibrahim Sentana.
Ah.
Ndio.
Heshima yako.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo moto moto, mambo moto moto. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Kama nilivyojitambulisha awali, mimi naitwa mchungaji, unaweza kuniita mchungaji ama mtumishi Ibrahim Sentana kutoka katika kanisa la Askofu Gwajima, kanisa la Ufufuo.
Askofu Gwajima.
Kanisa letu lipo hapa Kawe.
Ah.
Ndio.
Sasa.
Tupo hapa mtaani, siko peke yangu, niko na watumishi wenzangu wengi wanazagaa huku mtaani. Tumekuja kwa ajili ya kuwakamata na kuwarejesha kondoo wa Bwana mikononi mwake.
Ndio.
Na wewe unaonekana ni mtu ambaye unampenda Mungu, lakini bado matendo yako Bwana ananionyesha kwamba hayako sawa. Wewe ni mwenye dhambi. Lakini leo sijakuja kuhubiri habari ya dhambi, kwa kuwa Bwana mwenyewe yupo atadili na hayo. Ila leo nimekuja kukuhubiria jambo moja na kutaka kukuonesha jinsi gani Bwana anaweza akatenda miujiza. Hata maandiko matakatifu yanasema aombaye hupewa zaidi ya alichokipewa. Aombaye hupewa zaidi ya alichokiomba. Aombaye atazidishiwa. Unaamini katika hilo?
Ya, naweza nikaamini mtumishi.
Usiwe na maneno mengi. Bwana hataki maneno, yeye anataka matendo.
Ndio.
Umeiona hiyo saa ulionayo mkononi? Hiyo ikiombewa, Bwana anaweza akakupa zaidi ya saa mbili kama maandiko yanavyosema.
Hii.
Umeona hicho kidani sijui kacha ulichonacho mkononi? Kwanza hebu kitoe hicho. Bwana hapendi mapambo. Toa mali ulizonazo mifukoni mwako zipate kuombewa, upate mara mbili yake, nawe ukasimulie maajabu ya Bwana yaliyokutokea siku ya leo. Achana na hiyo dhambi, toa hivyo vitu vingine.
Hivi?
Hauna kingine?
Nina wallet tu nimeweka pesa zangu.
Itoe iweke hapo, Bwana akuzidishie na akuongeze.
Sawa mtumishi.
Ndio.
Sasa.
Tena miujiza. Hakuna ulichobakiwa nacho mifukoni?
Hapana, sina kitu chochote kabisa.
Hebu jiangalie vizuri.
Kweli sina. Na shilingi 2000 tu.
Bwana amenionyesha, ndio maana nimekuambia jiangalie vizuri.
Hiyo.
Hauna kingine?
Hapana, sina tena. Na saa tu mkononi.
Usiache. Hiyo imepasuka. Bwana hapendi vilivyooza.
Usiache Baba siku ipite.
Bila kutenda miujiza. Kwa hakika Baba ulisema wewe watakaojitoa kwako nawe utawazidishia mara mbili. Piga magoti na ufumbe macho. Piga magoti mtumishi na ufumbe macho. Piga magoti. Kondoo wa Bwana huwa ni mshapu na mwenye kufanya mambo kwa haraka. Shusha mikono yako chini. Ama kwa hakika Baba, wewe ulisema na umezungumza katika maandiko matakatifu miujiza kama ambayo uliweza kuifanya kwa Goliati ndio miujiza ambayo unaweza ukaitenda sehemu yoyote. Ama kwa hakika Baba, wewe ulisema kwamba atoae kidogo wewe utamzidishia, aombaye upewa, na kila mtu upewa anachostahili. Baba, tazama mwanadamu huyu ni mwenye dhambi, lakini siku ya leo si kwa ajili ya kuziondoa dhambi zake, bali ni kwa ajili ya kumzidishia ili apate kukuamini Bwana. Bwana, kijana huyu ametoa simu moja, nayo hii ni aina ya Samsung. Lakini Bwana, kijana huyu ametoa na hii nyingine, nayo ni Samsung pia. Ana wallet yake Baba ambayo ina fedha.
Sitaki kuziangalia fedha hizi Baba, lakini ana shilingi 2000 ameitoa Baba mtu huyu, na kuomba umzidishie hii 2000 ikazae mamilioni, simu hii ikazae simu zingine zaidi, ili huyu aweze kwenda kukusimulia na kukutangaza jina lako huko kwa wengine Baba.
Amina, amina mtumishi.
Ama kwa hakika Baba wewe ni mtendaji na muweza.
Amen.
Ama kwa hakika Baba wewe unayajua. Baba, naomba nizunguke ili uwepo wako uweze kuwa nami Baba.
Amina, amina mtumishi.
Baba, tenda yaliyo makuu. Baba, tenda miujiza yako.
Mtumishi. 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 Huyu jamaa kumbe sio mtumishi, ni mwizi.